Shirika la kimaendeleo la kimataifa VSO International linalofanya kazi kwa njia ya kujitolea limezindua kituo cha ajira na ushauri kwa mikoa ya Lindi na Mtwara kwa vijana wanaopata mafunzo mbalimbali katika vyuo vya ufundi vinavyosimamiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani VETA, kwenye mikoa hiyo katika juhudi za kusaidia upatikanaji wa ajira, kujiajiri na kuajirika. Taarifa ya Abdulaziz Ahmedi na tuarifu zaidi.
Meneja mradi wa kuongeza ujuzi na mbinu za kujiajiri kupitia mafunzo ya ufundi EEVT Nestori Maduhu amesema hayo kwenye uzinduzi wa kituo hicho cha Kazi Connect uliofanyika katika chuo cha VETA Lindi na kubainisha kuwa lengo la mradi huo ni kuunganisha wanafunzi na VETA na waajiri ili kuongeza ujuzi na uwezo wa kujiajiri na kuajirika. Maduhu amesema mradi huo pia utaongeza uwezo wa kujiajiri kwa vijana wa mikoa ya Lindi na Mtwara, ikilenga zaidi sekta ya gesi na mafuta, madini na viwanda, kuhakikisha kuwa VETA Lindi na Mtwara zinatoa mafunzo yenye viwango vinavyotambulika kimataifa na kukidhi mahitaji ya makampuni ya kitaifa na kimataifa.
Pamoja na hayo kwamba tunalenga kuwafundisha wanafunzi kwanza wawe na uwezo wa kuajiriwa, lakini vile vile yule ambaye anataka kujiajiri mwenyewe aweze kuwa na mbinu za kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo ina malengo mawili: mbinu za kujiajiri mwenyewe na mbinu za kuajirika. Zote mbili.
Akizindua kituo hicho cha ajira na ushauri kwa mkoa wa Lindi, katibu tawala msaidizi Grayson Mwaing'ombe ametoa wito kwa wazazi na walezi wa mkoa huo kuwapeleka watoto wao kupata mafunzo ya ufundi katika kituo cha VETA Lindi, huku mkuu wa kituo hicho Samuel Ng'andu akielezea changamoto za chuo hicho zikiwemo zilizowasilishwa na wahitimu wa chuo hicho.
Wito niliotoa na ambao naendelea kuutoa ni kwamba mafunzo haya yanalenga kuwapa ujuzi, vijana, na mwisho wa siku hizo wanaweza wakaajiriwa au wakajiajiri katika sekta binafsi.
Nilikuwa napenda kutumia nafasi hii niwaombe na kuwasihi kwamba chuo hiki ni cha kwao na ni vizuri wakaja kupata maarifa na ujuzi mpya ili kufanya maandalizi kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ulioko mbele yetu wa kiwanda kinachokusudiwa kujengwa na Tanzania LNG.
Kwa hiyo kwa changamoto ya nani ya fursa za fani zetu, changamoto kubwa iko katika ajira. Ajira zinapotea sana katika mikoa yetu. Kwa hiyo ninachokiomba muweze kutusaidia ili tuweze kufanyaje kupata fursa za ajira.
Changamoto ambazo nakutana nazo mtaani upatikanaji wa kazi, kwa sababu tunaelewa kwamba watu wengi huwa wanatudharau wale wanafunzi ambao sisi huwa tunatoka VETA, lakini kufanya kazi kwangu kwa umakini zaidi huwa unanipelekea mimi kupata kazi nyingi, kazi huwa napata. Lakini pia nishukuru VETA. VETA imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, huwa inatoa mafundi ambao wako thabiti kila sehemu, huwa wanafanya kazi vizuri, lakini pia kwa kuzingatia usalama na afya makazini.
Beatrice Eric, Channel 10.
Asante sana. Taarifa hiyo ya Abdulaziz Ahmed imesomwa hapa studio na Beatrice Eric.